Zako bleach kichwani. Hongera kama wananchi kwa sababu unatoa sapoti kwa timu yako. Unaona leo Mwarabu akifa ngapi?
Leo Mwarabu mpaka mimi nakuja hapa uwanjani nimepigiwa simu na bibi yangu. Bibi yangu yuko Bukoba. Bibi yangu hajawahi kukosea, akinipigia simu akaniambia tu leo tunashinda goli tatu, tunashinda goli tatu kweli. Na leo bibi yangu kanipigia simu kaniambia leo tunashinda goli tatu na kuendelea. Leo Mwarabu kayakanyaga. Yaani leo Mwarabu kayakanyaga. Leo mpaka nakuja hapa, nimekuja hapa uwanjani saa 1 asubuhi. Leo na uhakika tunashinda goli tatu na kuendelea.
Jeuri hiyo unaitoa wapi? Mchezo wa kwanza umekula chuma tatu kwao.
Nimekula goli tatu lakini kwa kuniotea, wameniotea wale. Ukiangalia zile goli tatu zote za kuniotea. Japokuwa wachambuzi wote wachambuzi Tanzania hatuna wachambuzi. Wachambuzi wa Bongo utasikia wanapiga kelele zao, wanaongea kwamba Yanga kafungwa kafungwa, lakini mimi nimeotewa. Na ukiangalia kichwani mwangu hapa, hii bleach ndo bleach ghali kuliko zote hapa. Yani hapo ukiangalia uwanja mzima hapa, mimi kichwani ndo nimepaka bleach yani ya kwangu peke yangu. Hii bleach nimepakia 150,000.
150,000.
150,000 hii bleach peke yangu. Wewe mlika kamera yako kote uone kama kuna mtu kapaka bleach kama hii. Kwa ndo maana nakwambia, yani mimi mpaka nafika hapa, mimi uhakika na 100% kwamba Yanga leo tunaondoka na alama tatu. Na Engineer Hersi, rais kijana, mimi Engineer Hersi yule ana miaka 24 mpaka sasa hivi. Na yule Engineer Hersi yule ndo atakuwa rais wa kwanza kijana kuleta kombe la klabu bingwa hapa Tanzania. Rais wa Yanga Engineer Hersi, rais kijana, atakuwa rais wa kwanza kuleta kombe hapa katika nchi ya Tanzania, na uongozi atakuwepo huyo huyo rais wetu, Rais Mama Samia, ambaye bado amebakiza miaka 10 ya kuendelea kuiongoza nchi yetu.
Kwa bleach hii ndugu yangu, unarudi nyumbani kweli leo ama kutakuwa na namna gani vipi? Maana wakikuona nyumbani na bleach hiyo wanasemaje?
Yaani nikwambie kitu, yani Mwarabu kayakanyaga. Mimi siku ile Mwarabu yule kaniotea. Yaani kanioteaje? Alikuwa anapiga mipira mirefu ananifunga. Na wachezaji wangu wengi walikuwa wamekwenda kwenye timu zao za taifa. Wachezaji wamekuja asubuhi, jioni mechi. Aziz Ki, Pacome, wote hao walikuwa hawajafanya mazoezi na timu. Leo wachezaji wangu wote wapo. Pacome Zouzoua yupo. Leo kocha wao atakuwa anawaambia Kakabe yule pale mwenye bleach, wote mkabanani. Mimi niko jukwani pale nina bleach. Ally Kamwe yuko pale jukwani ana bleach, wote mkabanani. Dickson Job ana bleach. Na nakwambia leo goli la tatu anafunga Diarra. Goli la tatu leo anafunga Diarra.
Diarra mlinda mlango anakwenda kufunga goli la tatu.
Anafunga kwa sababu bleach yale, yani yule watakuwa si wanaona bleach vitu bleach tu uwanjani mle.
Anafungaje sasa?
Yaani bleach aliyosema Ally Kamwe kwamba tupake bleach kawapoteza. Na nawaambia Ally Kamwe kilichobakia sasa hivi ni kumweka Simon Patrick, yule Simon yule. Yule Simon yule unamjua mwanasheria wa Yanga yule. Na sisi Waya tumesoma sana yani yule mwanasheria wa Yanga yule ni Mwaya. Na naomba kabisa tukiingia robo finali, mechi ya robo finali itakayochezwa hapa iwekwe iwe siku ya wasomi, kwa sababu yule Simon kasoma, ana elimu kubwa yule. Sisi Waya tumesoma, na mimi ndo Mwaya wa mwisho kuja hapa Dar es Salaam. Na mimi Mwaya nimesoma, na leo nakwambia hivi, nakwambia kabisa ndugu mwandishi wa habari, Yanga asiposhinda leo kuanzia goli tatu na kuendelea, mimi narudi nyumbani kwetu Bukoba kulima ndizi na kuvuna senene.
Yanga anashinda goli tatu leo.
Tatu na kuendelea.
Kuna bango kubwa kweli kweli hapa kwenye kwa kijana, kwa mwenzetu hapa. Bango linasomeka RIP Belouizdad. RIP Belouizdad.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.